Ambaye anampenda kuliko wapenzi wote waliopita. Amemsahau mtu ambaye alikuwa kwa penzi ambalo atakutana nalo kwa Romi. Mama yangu. Ebane. Ebane. Mashallah, tunaomba usimame nyuma pale. Kwa nyuma ya Shishi kule. Umsaidie kushika sahani hiyo. Mashallah, tunaomba umsaidie kushika sahani. Mtoto hawezi kushika sahani wala mpenzi wake hawezi kushika sahani. Tunaomba ushike wewe sahani. Okay. Pamoja na Steve Nyerere, tunaomba pale Steve Nyerere. Okay, DJ Sweet Lady, kabla hatujakata utepe kwa ajili ya surprise ambayo tunaiona hii hapa, tusikilize neno kutoka kwa Shishi. Labda inaweza ikawa ni mkopo fulani kama tulivyozoea kuona kwenye harusi za watu. Karibu Shishi.
Nataka nikusahihishe ya kwamba hapa hamna mkopo wala nini, hili ni jasho langu, kwa sababu mimi ni mwanamke mpambanaji. Nikasema I have house, I have na gari nyingine, nataka ninunue gari nyingine tena. Yaani kuna vitu fulani ambavyo mimi navipenda kwenye maisha yangu. So nikajadiliana na baby, ka baby, yani ndo msimu. Ka baby, me I want to do that. Kanambia yes, do. Sababu wewe ndio unavyopenda na una fight kwa sababu ya maisha yako na watoto wako. Nini? Kaambia mimi I want to buy another new car. Nikapenda gari gani? Crown new model, this one. Kanunua mpya kama unavyoiona. Nilisema tangu juzi, lakini leo kuanzia kesho nitaanza kutembea vizuri kabisa, ni itakuwa na namba kesho Jumatatu. So naomba mnipe ruksa nifungue jamani gari yangu hii. Jamani, naomba niwaambie sijaongwa, sijakopa wala sijafanya uongo mahali popote. Na hii gari nimenunua kwenye showroom ambayo inaeleweka. Naomba niwatajie showroom ambayo nimenunua hii gari. Nataka niwaonyeshe. Tusibishane, tusisumbuane.
Maanake wasanii wengi wana tabia kujizawadia.
Gari.
Wasanii wana tabia. Maana ngoja niwaambie kwa kituo. Shishi gari ni ya kwake. Umenielewa?
Nataka niwaonyeshe.
Na anaonyesha hapa vithibitisho kwa sababu kuna wale wasanii wote muache hizo tabia zenu hatupendi. Kwa hiyo basi yeye mnajifanya mmejizawadia magari, mara nimejizawadia nyumba. Alafu mwisho wa siku hamna gari, hamna nini, kumbe cockroach jaguru hamna kitu. Mbe.
Okay, nadhani umeona hizi ni documents za benki ambazo nilikuwa nalipia hela. Umeziona? Nimelipa kidogo kidogo mpaka nikafikisha.
Sitaki uharibu. Fanya hivi mara moja. Hivi hapa ongeza mwanga afu tunashisha.
Hii hapa. Yani wanaziona hizi hapa. Mmeziona? Mmeziona eh? Hizi ni document ambazo nilikuwa nalipa hela benki. Umeona?
Mchukue ile wewe
Na agent ambayo nimenunua ni commission agent ndio niliponunua gari yangu. Kwa hiyo hamna longolongo au uongo baby? Kuna mtu kazini.
hakuna ubabai.
Baby aseme.
Sawa.
Naomba tukate utepe.
Naomba kwanza tukate utepe, mambo mengine yataendelea. Waandishi, time hii hapa.
Vigelegele mwache choyo.
1, 2, 3, twende! Naomba nisikie makofi na vigelegele vingi sana kwa mafanikio ambayo ameonyesha mwanamuziki wa kizazi kipya pamoja na mwigizaji wa filamu Tanzania Shishi Baby akienjoy gari ambayo amejizawadia mwenyewe pamoja na mpenzi wake siku ya kuzaliwa kwake leo hii hapa. Yeah. Shishi, unaamini uwepo wa Romi kwenye mahusiano yako yameweza kusababisha kuwa na mafanikio makubwa kuliko waliopita?
Yes, naamini uwepo wa Romi kwa sababu ni mwanaume alinifanya nitulie zaidi, nifikirie maisha zaidi na kupambana zaidi. Hata kaka yangu Steve Nyerere analijua hilo. Tangu mwanzo alinisupport kwa sababu anamjua Romi. Watu ambao watamuongelea Romi ni watu ambao hawamjui. Ray Jones analijua hilo kwa sababu Ray Jones alikuwa ni mtu ambaye wa kwanza kwenye shida zangu zote.
Kwa hivyo nataka niombeeni ukweli kwamba yani sina cha kuambia kuhusu ukaka.
Kumzadia gari.
Mungu tu ameturudisha tena baada ya miaka 11 kupita kwenye maisha yetu.
Kuna wasanii wanatembelea na namba alafu gari hawana. Dada, leta nimwambie, naomba niongee mara moja na kuomba.
Romi, subiri Masha.
Naomba nimwambie Shishi, mimi nimekuwa na furaha kama ni ya kwangu.
Okay.
Kiukweli Shishi alichokifanya hiki ni kitu kizuri. Tuacheni unafiki. Hiki ni yani ni jambo kubwa ambalo mimi mwenyewe kiukweli amenisurprise. Kuwa na gari tena ni clown ambaye sio clown cockroach jagul mbe hamna. Hii ni new model. New model kuagizia peke yake ni milioni 19. Wanajua TRA shilingi ngapi? Mpaka imefika hapa milioni 30 imetumika. Mnatakiwa mjue hii ni ukome mtangazaji umezidi ulimwenguni nani? Tuko live. Romeo nako usinipitie, naomba wewe unaiendesha kwa umakini.
Okay, asante sana, mashallah. Hii yote ni furaha kwa kile ambacho kimefanyika. Angalia ziwa lisije likampiga Romi. Romi, kutoka kwako kabisa tunaomba tusikie ni nini ambacho kiko kwenye moyo wako baada ya kuona zawadi kama hii hapa.
Mimi nimefurahi sana na najisikia faraja sana moyoni mwangu kuona niko na mwanamke ambaye ni mpambanaji na ni mtu ambaye obvious, yani waga hakati tamaa kwa kile kitu ambacho anakiamini.
Hii inatosha, kabisa. Umepata kaka.
Kwa hata aliponiambia kwamba anataka nijizawadie kitu, gari, nikaangalia nikaona anafaa kufanya hivyo, nikasema tufanye.
Clown yake
Kwa kuna njia tukafanya, tukapambana huku na kule, tukakuta tumefanikisha hiyo.
Yes.
Kwa hiyo nimefurahi sana na napenda maendeleo ya Shishi kwa sababu kwa sasa hivi jinsi ilivyo, akiendelea Shishi nimeendelea mimi, nikiendelea mimi ameendelea Shishi. Kwa hiyo bado kuna mengi ya ajabu yanafuata, so watu wawe tayari.
hata alokuwa nao, hata hivyo huyu ana akili. Alokuwa nao hajawahi kumshauri kitu hiki kaka. Alokuwa nao wote Shishi hajawahi kumshauri kitu hiki kaka. Romi jamani, apigiwe makofi, ni mwanamume ambaye ana akili. Wangekuwa mwanamume ambaye hana akili ni wale wanaume wa babai vinasisugu, maana tuachane leo. Wasingesema kusema oh, jamani hamna kwenda kununua gari tusubiri kidogo, hapana. Huyu kaka anampenda kaka wa watu, ana heshima zake. Romi ana kazi yake, sio king'asi, sio chakula. Wai, nataka Kiingereza, how are you?
Romi, tumeona surprise ambayo Shishi amenisurprisea mwenyewe, amenizawadia yeye mwenyewe. Wewe kwake kuna chochote ambacho tunategemea kukiona time hii au usiku wa leo?
Mimi napenda kuahidi tu kwamba kabla haijafika saa 6 ama saa 7 kuna kitu kikubwa sana nitamzawadia mwanamke wangu.
Okay, tunaomba turudi kupumzika kwenye sehemu ambayo tumeandaliwa. Mabibi na mabwana, jioni leo ambapo ndio amezaliwa Shishi siku ya leo.
Welcome Bwanshem, tunakukubali sana Bwanshem, usimpige sister Bwanshem, wewe mpige picha Bwanshem. Pia ameshasema anakupenda na hataki kumuona, wanakwenda amemwachia Mungu aliyotenda, kawa ustazi majungu alipokwenda.
Okay.
Dunia imebadilika, ni vyema mtulie, msije kupata magonjwa mkaja kudhalilika. Gari iko ndani, wanini wengine waenjoy Bwanshem, pesa.